Takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kwa jina naitwa Toja Kasim Rudete, nimetumwa na Mheshimiwa Munde Tambwe. Kwa hiyo hapa naongea kama Munde Tambwe. Ndugu zangu, Mheshimiwa Munde anawasalimia sana. Anawashukuru sana kwa kumwarifu. Lakini ndugu zangu, katika majukumu yake mngekuwa naye. Lakini kwa sasa hivi yuko bungeni, yuko na kamati mbalimbali. Amesema hili sio la mwanzo na wala sio la mwisho, mtajumuika na mengine. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimetumwa kwenu kwanza kuwatia nguvu, tupendane. Tupendane sana, tuheshimiane. Yaani tukishaheshimiana tutakuwa tunapendana sana. Jambo jingine ndugu zangu, sisi ni Waislamu, tuko hapa na jana tumesali Idi. Lakini baada ya kusali Idi tulikuwa watulivu sana wakati wa Kiislamu, wakati mwezi wa Ramadhani tulikuwa watulivu. Huu utulivu uendelee. Tusiishie jana wala tusiishie kwenye siku ya sita. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, tufanye ibada zetu, tulikuwa tunaamka usiku, tuendelee. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, hakuna sababu ya kuona kwamba sisi tuliokuwa hapa ndio tuliokuwa hapa. Mkitoka hapa ndugu zangu, mkae walimu wa kufikisha haya maneno tunayoyasema hapa. Ndugu zangu, ukatili wa kijinsia umekuwa ni mwingi sana. Maana nikisema maana ya ushoga, ndoa moja, sijui mnazisikia jamani? Watoto wetu jamani wamekuwa watoto, nasi kina mama na watoto tumekuwa na mambo magumu sana. Hawa watoto wetu ndugu zangu wamekuwa wana mambo magumu sana, wamekuwa na tamaa sana. Ndugu zangu, ndoa za kijinsia moja zipo, mapenzi ya kijinsia moja, wana watoto wetu wanalawitiwa sana jamani, wanalawitiwa sana jamani. Hapa Tabora ndio tunaongoza katika Tanzania, Tabora tunaongoza. Maana rais akishatamka, maana ni majonzi. Takwimu zikipigwa kama sisi ndio tumeongoza, ni musiba, ni msiba mkubwa jamani. Tukisimama hapa tukisema jambo la kawaida, lakini kuna watu wameumia katika mitaa yetu, katika makata yetu, katika majumba yetu. Jamani, mtoto wa mwanamke mwenzio ni wako. Anapoharibika mtoto wa jirani yako, basi kaharibika wa kwako. Usione tu ameharibika mtoto wa mtu mwingine ukamuona wewe, huyu mtoto shoga, huyu mtoto nakwambia hapana. Huyo ni mtoto wako. Lazima uone uchungu kama wewe mzazi. Lazima ule mtoto umwangalie na umwite. Na kama hakusikia, basi wewe mzazi unapokuja kuambiwa mtoto wako ana tabia hii, basi wewe uwe mwenye kusikia. Kama la uongo lifuatilie, kama sio la uongo basi lakini fuatilia. Kwa sababu mtu aweze akatoka mguu mosi mguu pili anakuja kuambia mwanao ana tabia hii, mwanao ana tabia hii. Jamani, majumbani kwetu tuna vyumba. Sisi wengi mnakwenda kazini, mnakwenda kwenye biashara zenu. Huku nyuma watoto wanabaki katika hizi nyumba wanafanya maasi makubwa sana. Jirani yako anapokuambia usikatae. Lazima ujue kwamba hili jambo ni gumu. Jamani, hivi unaonaje huko ndani afu unakuwa na watoto shoga watatu? Sinauma sana. Na sio mashoga tu. Shuleni mimi nimeshaenda kuamua kesi. Kuna watoto wa kike wanasagana wenyewe kwa wenyewe. Katika mashule yetu walimu wanajitahidi. Mwalimu anaanzia asubuhi mpaka saa 12 anakuwa kaisha maliza. Unabakia na ule mtoto wewe. Jamani, tuangalie watoto zetu. Watoto wasitupande. Jamani, tuangalie watoto wetu. Watoto wasitupande. Jamani, hali imekuwa mbaya. Nyumba hii inaharibika, kesho inakuja hii, kesho mpaka itafika kwako. Kwa sababu hii tabia Mungu ameikemea na mpaka akafanya gharika kubwa. Nyewe wenyewe mnaelewa. Mapicha haya, mavideo, yani ndio imetuharibia kabisa. Jamani, mimi nilikuwa naomba leo tuondoke hapa tukawe walezi wa watoto wetu. Mama anapiga kelele, tumsaidie mama, Na mama anapiga kelele, mama hayuko huku chini, tuko sio wenyewe, ndio wenye watoto wetu. Na amesema tusaidiane kuangalia watoto wetu. Watoto yani kwa kweli ni msiba. Kwa sababu mimi nasema mimi ni diwani, na hoji mtu baana ya mtu. Kuna vitu nikiwaambieni hapa mnaweza mkatoa machozi. Jamani, hali ni mbaya. Tunaweza tukasema tuko salama, kumbe miongoni mwako na watoto wako hapo. Miongoni mwako mwanangu yumo. Hamwezi kujua. Na mimi niliongea hapa mwanangu Sangino yumo, na watu wote wapo, na tuliokuwa mezani hapa watoto wetu wamo. Kama mtoto wako anaweza kumfanyia mtoto mwingine kitendo kibaya, si mnaona naye yupo, naye siku atafanyiwa. Kama akaweza kumfanyia leo kitendo kibaya, na siku nyingine atafanyiwa. Ndio maana nikaja nikasema tupendane, tusameheane. Mwezi mtukufu huu na tunaendelea nao. Mwezi mtukufu umeishia jana, lakini sio jana. Mwenyezi Mungu amesema mwezi mtukufu ni kila mwaka. Uwe mtukufu, maana yake ukiwa mtukufu uwe na imani yako katika dini. Na imani haimwangalii Muislamu wala Mkristo. Watoto ni wa Kiislamu na watoto ni wa Kristo. Jamani, tuwafichueni. Nataka niwaambieni, msipate shida. Kama unamuona nyumba hii, nyumba ya Toja ina watoto shoga, wewe usipate shida. Wewe nenda taratibu kwa mtendaji. Nenda taratibu kwa mwenyekiti wa mtaa. Nenda na karatasi yako umeishika vizuri. Bwana, mimi nyumba naihofia mwenyekiti. Kuna nyumba iko hivi na hivi na hivi, wanajazana watoto hivi na hivi, na tunaona sura ngeni. Hapo unampa mwenyekiti. Mwenyekiti anaipeleka kwa mtendaji. Mtendaji anaipeleka polisi. Wala wewe hutotajwa jamani. Hali imekuwa mbaya. Msiwafiche majumba, hata wewe jirani yako usimfiche. Hali ni mbaya sana. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nawaombeni nilipoteleza mnisamee. Risala hii mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Munde nitaifikisha hii risala, lakini nawapongeza kwa kutoka kwenda kuwatafuta, kuitetea dini kwenda sehemu zote. Ndugu zangu, katika hii risala wamesema wanakwenda, wanatoka nje, wanakwenda kuwatafuta Uislamu na kuisemea dini. Sio paka na wewe utoke. Kuna siku wao wanataka kutoka, watafute. Ingalau ukiwatafuta, jamani, mimi uwezo wa kwenda sina, lakini na kaishini kangu, na ka 40 kangu, na ka 50 kangu, utakuwa na wewe umekwenda. Sio mimi siwezi kwenda. Jamani, hata wewe unaweza, ukitoa msaada umeenda kumlengania Mwenyezi Mungu, kujilengania na sisi wenyewe. Ndio maana haya wanaoyafanya, kama tungeyafanya wote, basi huu ushoga usingekuwepo, kwa sababu wakilingania na haya huwa wanayataja. Yaani wakilingania na haya huwa wanayataja. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, Mheshimiwa Munde ni mtoto wenu, Mheshimiwa Munde ni ndugu yenu, Mheshimiwa Munde anawaheshimu sana na anawapenda sana. Tena anawapenda sana, na siku yoyote mtamuita. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawaomba sisi tuwe walinzi wa nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Sisi wenyewe tusingoje polisi katulinda wala mtu mwingine akatulinda. Tunajilinda sisi wenyewe kwetu, mbali tu ya hao nani usagaji, kulawitiwa, na sisi wenyewe tujilinde kwa mambo mengi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Munde Tambwe ametoa shilingi 500,000 kwa ajili ya baraza la kina mama, na ikabidhi hapa, nampa sijui ni mwenyekiti, ndo sijajua utaratibu atanipa. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Takbir.